Kuelekea mchezo wa pili wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kundi la Azam FC yupo Wydad Casablanca, Maniema ya kule nchini Kongo na Nairobi United ya kule nchini Kenya. Muda huu sasa tunakwenda kuwashuhudia wachezaji na kikosi kizima cha Wydad Athletic Club kutokea kule nchini Morocco kikifanya mazoezi ya mwisho na maandalizi kuelekea mchezo wao wa pili wa hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika hapo kesho dhidi ya Azam FC, ambapo mchezo huo utakuwa hapa katika uwanja wa Amani majira saa 1 kamili za usiku. Na muda huu sasa tayari benchi la ufundi la Wydad pamoja na wachezaji wote wakiwa hapa kufanya mazoezi hayo na maandalizi kuelekea mchezo huu, ambapo wao wana faida ya mchezo wa kwanza wakifanikiwa kushinda dhidi ya Nairobi United ya kule nchini Kenya. Wanakuja kukutana na Azam FC ambao mchezo wa kwanza walipoteza ugenini dhidi ya Wydad Athletic Club. Pengine kitu kizuri kwao ni kwamba wana nyota ambaye ameshawahi kukutana na Azam FC, ameshawahi kucheza Tanzania, ambaye ni Stephane Aziz Ki, ambaye yeye anafahamu vizuri Azam FC, lakini pia ni moja ya timu ambazo wamekutana nazo wakiwa na Young Africans na amefanikiwa kuwafunga takriban mechi zote, huku pia kwenye mchezo mmoja aliokutana nao akifanikiwa kupata hat-trick katika mchezo huu ambapo Aziz Ki yeye alifanikiwa kufanya vizuri. Muda huu sasa timu ya Wydad ambayo ni moja ya timu tishio kwenye kundi lao wakiwa hapa wakifanya mazoezi hayo na maandalizi ya mwisho. Karibu ushuhudie kile ambacho wanajiandaa nacho kuelekea katika mchezo huo hapo kesho. Upo nami Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni King Alhaji Zuberi Mputa.
Nyuma. Nyuma. Sako ndo kumsaliwa. Unaona?
Breki zimegoma.
Yes, ni katika dimba la New Amaan Complex, sehemu pekee ambayo kesho tutakwenda kushuhudia mchezo wa kukatana shoka. Kikosi cha Azam FC watashuka dimbani hapa kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya Wydad Casablanca, kama ambavyo tunavyoshuhudia nyuma hapa wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo huu. Mchezo utapigwa siku ya kesho majira ya saa 1 kamili za usiku.